Yes, ninayo bahati kukuambia shabiki na mpenzi wa klabu ya Pamba Jiji, lakini pia wewe mpenda mpira, kama pembeni yangu hapa ninaye kocha wa mpira. Nimekuwa nazungumza mara kadhaa kwamba Pamba Jiji tunayo bahati kwa kumiliki kocha wa mpira, na nikawaambia wale ambao badala ya kukua na walimu waliita watalii, tusije kulaumiana ligi ambapo itaanza. Coach Francis Baraza, mambo vipi mwalimu?
Poa sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ya, hapa tunataka tupate overview tangu tumewasili mkoani Morogoro as a coach. Unaweza ukasema nini kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji?
Kile nitasema ni yani imechukua muda mchache mno. Na ukiangalia timu vijana wengi ni kama wanaelewa filosofi yao. Nasema wengi wao wanafurahia na mazoezi na mimi mwenyewe inanipa kazi rahisi, mimi na benchi langu. So naweza sema kuwa so far so good. Ukijaribu kuangalia department zote, maana sasa hivi ni wiki ya tatu tunaelekea nne, nafikiri ya nne hii. Inakuwa tumekuwa tunajaribu kuwork na mambo na fitness level yao kwa wiki ya nne hii, nimepata friendly jana na nafikiri friendly ilikuwa nzuri. Though ilikuwa kidogo uwanja ulikuwa umekauka, though vijana walionyesha kuwa football inatakana ichezwe namna hii. So mimi kwa upande wangu na benchi langu ilinipa kazi rahisi kuweza kujua nani yuko ready, nani yuko ready, na bado tunaendelea. Mimi kwa upande wangu nimeanza, ilikuwa tough but imefika wiki ya nne naweza sema nao ni kuanza kubrush. Umeona, nafikiri mazoezi ya mwisho sasa hivi tumefanya, tunajaribu kuwork na set pieces hizo, tunajaribu kuwork na mipira ya kutengwa, inasema kuwa unaona tumefanya kwanza, tumeanza na finishing. Unaona vijana wamenipa ile picha ile dhahiri kuonyesha kuwa vijana wako ready.
Kwa huku Morogoro kwa siku ambazo umekaa, kama ukiwa una rate kwa asilimia kwenye 100% mpaka sasa hivi kwa maandalizi ambayo unayafanya na wiki ambazo umezipata, unahisi umefika kwa asilimia ngapi, na pengine nini ambacho unaweza kuambia mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji kwenye kile ambacho bado unatamani kukiweka kwenye eneo la wachezaji wako?
Kwanza nimesema kwa awali kuwa najaribu kuangalia fitness level yao. Sasa hivi nasema kuwa level yao ya fitness sasa hivi nasema kuwa imefika 75. 75 ndio ifike 100, nafikiri imebaki 25. So najaribu hii 25 kwa wiki hii ikiisha, najua definitely watakuwa wamefika labda 80 ama 85. So hiyo tano ya mwisho hii ndio ifike 100, hiyo ni kazi rahisi kuifanyia, maana mchezaji always kuna ile match play, akipata ile kucheza hiyo itaingia yenyewe automatic. So far maybe mashabiki wetu wa nyumbani ikiwaambia kuwa timu iko katika hali nzuri na usajili tumefanya usajili mzuri. Sehemu ambapo naweza sema kuwa pigo tena kwangu ni majeraha, majeruhi wachezaji watatu ambapo naweza sema kuwa acha tuangalie daktari watafanya kazi yao, lakini tunaomba sana manake knock zile zimetokea jana, zimetokea mbili na mbili zilikuwa za nyumbani kule katika pre-season. Unajua watu knock zinakuwa mingi, so nashukuru Mwenyezi Mungu kusema kuwa pre-season hii so far imekuwa na wachezaji wawili ambapo knock zao zilikuwa Omar alivunjika mbavu, alafu kuna Kadikilo yeye nafikiri jeraha pia la goti. Wawili nafikiri tumewapata hapa, kijana under 20 yule Musa, sijui Musa, alafu na Lowassa jana. So naweza sema kuwa si mbaya sana kuangalia timu, maana kuja kwa wale wachezaji ambao walikuwa wamechelewa kama Yonta very good player, ni ile kumuongezea tu vitu viwili vitatu, na naona fitness yake tunaifanyia kazi sisi kama walimu, tunaifanyia kazi au je kwa ubora wake, maana mchezaji akiwa kwa ubora wake tutapata matokeo.
Mechi ndio inaamua mchezaji upi acheze, kwa maana ya inawezekana mwalimu ana plani au mchezaji, lakini mechi ikasema mchezaji huyu anacheza, mchezaji huyu acheze. Mchezaji wa mwalimu Francis Baraza, ili awe na assurance ya kucheza kwenye mechi, anatakiwa kuzingatia vitu gani vitatu vya muhimu? Now this is my player.
Kwanza ni kuweza kufuata maagizo yale tumempa. Mimi kama bench na sisi kama bench, unajua mchezaji anaweza kuwa anataka na style yake ya kucheza. Unaona? Hiyo namwambia hiyo ni yako, ongezea. Lakini Mimi nataka ucheze hivi vile mimi nataka ucheze. Katika ukiangalia mfumo wa timu, mfumo wangu tumekuja, najaribu naingiza mfumo wa kwanza, nimeupata ule wao wanacheza, mfumo wa pili nimeongeza, na mfumo wa tatu naufanyia kazi pia. Tuwe na mifumo kama mitatu, timu yangu itakuwa iko ready. Na nasema kuwa kitu cha kwanza nidhamu. Mchezaji yote akiwa na nidhamu atacheza kwa mahali popote, na tunajua wachezaji wengi wazuri nidhamu yao inakuwa mbaya, lakini kwa upande wangu nafikiri tunachukua jukumu kuongea na vijana sana. Tunachukua muda, tunatenga muda mwingi sana kuongea na vijana. So mimi sina uoga wote na sina maybe problem na wachezaji wote. Naona wachezaji wote kwa upande wa nidhamu wako perfect. Ukiangalia wachezaji wote, ukiambia mazoezi time muda huu, yaani wananipa kila kitu. So mimi mwenyewe tu ni nao kuweza kupata nao time yangu na benchi langu, tuweze kuomba Mwenyezi Mungu kuwa majeraha yasitokee, majeruhi yasitokee mengine, then tuweze kutengeneza timu kulingana na vile wamecheza jana. Nimekuona timu ya kwanza imecheza, timu ya pili imecheza, kila sehemu wamecheza vizuri. So ni sisi wenyewe kujaribu, hatujafanya maybe finishing, hatujafanya maybe mipira ya adabu hii set piece, hatujafanya kitu chochote. Tulikuwa tunajaribu kuwa na fitness yao, lakini sasa hivi ninavyoongea fitness level iko juu na coordination ile. Sasa hivi tunafanya mambo na coordination, maana yake unaangalia mguu wa huyu ingia na huyu, ndio mambo. Hii kazi ilikuwa kubwa, lakini sasa hivi naona kuwa wenyewe siku ya kwanza ya pili walikuwa wajua ni majina. Sasa hivi naona kila mtu anamuita mwenzake, so hiyo inakuonyesha ndio coordination. So tukishaingia hapo naona timu iko tayari, so ni kungoja tu maybe siku zinazokuja ligi ianze. Mimi nafikiri itakuwa muhimu kwangu, though leo nitakuwa, I mean, leo jioni nitakuwa nasafiri kurudi Kenya kwenda kumzika mzee, maana nimepoteza baba nyumbani. So nimechukua muda wote huu kuweza kuona timu mwanzo nianze kuwajua yule ashakwenda. So mimi nakwenda, nimetaka ili nishikanishe vijana niweze kuona mambo yanakuwa mazuri. Nikiingia nyumbani nitakuwa najua sehemu gani nilipaacha, taanzia wapi.
Pole sana mwalimu kwa msiba.
No.
Tukiwa tunamalizia, ni mchezaji upi ambaye sasa hivi ukifika training ukimwangalia tu wewe unaanza kutabasamu, aidha kwa vituko vyake au mambo mengine, ukimuona tu unaanza kutabasamu, na kwa nini?
Ni mchezaji mmoja Yonta. Unajua is a funny guy, mimi naweza sema kuwa amekuja kwa yeye ndio nafikiri amekuwa mchezaji wa mwisho kuingia kambini, lakini alivyoingia, yani nikimuona hivi nacheka.
Yeah.
Maanake najaribu kujiuliza kuwa hajui Kiingereza, hajui Kiswahili, na ukipata yuko na maswaiba wake Waswahili mwanzo tu watoto wa Kiswahili. So nashindwa naongea lugha gani pale. So mimi nikimuona huwa na yani nafurahi tu. Maana kuona kuwa hiyo ndio tunasema ile teamwork. So unasema kuwa timu na wakiendelea hivi tutafanya maajabu.
Mchezaji upi mwalimu ambaye kila ukimwangalia unasema ehe, mwanaume yule pale, aidha commitment yake, jitihada, fitness yake, yaani ukimwona unasema yule pale mwanaume ni nani na kwa sababu gani?
Kuna beki huyu anaitwa Chuma, namuita Chuma, Kunambi.
Kenneth Kunambi.
One of the best defender nikisema so far, maana mimi kuingia namtumia nao kama ufagio, na ufagio nafagia kona zote. Nikimwambia nipigie pale anapiga, nikimwambia hapa anapiga. So ni mchezaji ambaye anafanya kazi yangu inakuwa rahisi. Kunambi discipline yake iko juu na anavyojitahidi kwa mazoezi anakuonesha kuwa huyu kweli ni mwanajeshi. So ukiwa na watu kama hao masoja kama hao wanne watano, then naona hauna uoga wowote. So Kunambi is one guy ambapo anavyofanya mazoezi unaona kweli kuna mtu hapa, na anavyocheza unaona kweli kuna mtu. So tumtakie tu afya njema, ligi ikianza tunajua mambo yatakuwa mazuri.
Kila mchezaji ana kitu chake ambacho aidha Mwenyezi Mungu amemjalia ama yeye mwenyewe anapambana kwa njia zake. Ni mchezaji upi ambaye yuko technical gifted, ukimwangalia unasema ehe, yule pale sasa, yule ni fundi yule. Ni nani na kwa nini mwalimu?
Wachezaji wapo wengi, wapo wengi. Ukiangalia mtu kama Tegisi, one of the best striker nikisema so far, manake mipira anayofanya ama style yake ya kucheza ukiangalia na awe serious kidogo, aongezee tu, huyu ni mchezaji mzuri. Then ukiangalia ukija, naweza sema kuwa wachezaji wangu wote, na ukiangalia katikati unashindwa utaweka nani utawacha nani. Ukiangalia kwa defense kule utaweka nani utawacha nani. So.
Vijana wote wako gifted. Ni ile Mwenyezi Mungu amewapa wana vipaji. So ni sisi kama walimu kuongezea tu. Maanake kuna mchezaji mmoja ambapo anatumia mguu wa kushoto anaitwa Yona Zabona. Huyo nafikiri angelikuwa kama Mwenyezi Mungu anaweza rudishia watu miaka ije chini, huyo jamani hatari. Maanake akiwa na mpira huyo mtu hatari mpaka yani muda wote mimi namwambia aachie mpira, maanake naona kama atakuja kuumia, akiumia atakuwa ni shida kwangu. So huyo jamaa naweza sema Zabona is one player nafikiri akiwa prison. Nilikutana naye mechi moja nilitizama, nikakutana naye hapa hapa Morogoro nakumbuka, nikiwa na Kagera. Nilimueleza kuwa young man, nataka siku moja yani Mungu atuweke tufanye kazi pamoja, uchezaji wake. So yeah, naweza sema kuwa dream imekuwa true.
Now the dream is coming true.
Na nafurahia sana kuwa naye. One boy ambapo yuko committed, ukiangalia kile anafanya kwa uwanja, namfananisha na watu kama kina Ryan Giggs, kitu anavyofanya kwa uwanja. So ni mchezaji mzuri na Mungu pia ajaribu ampe, yani amuongezee, yani awe na ile injury free.
Baraza, kwa kumalizia kabisa la mwisho, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, hofu ambayo tuliipitia msimu jana, panado ambazo tulikuwa tunakunywa kabla hatujaenda kwenye mechi, sasa uwaambie nini ambacho unawaahidi kuelekea kwenye kuanza msimu, neno lako kwenda kwa mashabiki ambao wanakutizama sasa hivi.
Kwanza nitajaribu mwanzo kusema kuwa msimu haujaanza, lakini tunahitaji maombi yao sana. Maanake bila Mwenyezi Mungu hatuwezi pata matokeo yote. Na naweza sema kuwa wasiniachie timu mimi mwenyewe. Unaona? Timu nimekuja tusaidiane na hao tuweze kuona timu inafanya vizuri. Mahali panakwenda vibaya labda tuweze kushauriana. Na nikiangalia timu inavyokwenda ama tunavyofanya, Panadol nafikiri kama sitabeba tena. Nikiangalia timu yani unafanyisha mazoezi mpaka unaona kitu, yani wanakupa kila kitu. So mimi mwenyewe nangojea matokeo mazuri. So wana Pamba, mashabiki wote, mimi nawaambieni kuwa safari hii tuweze kuja kwa wingi uwanjani, tuweze kusupport timu yetu. Na mimi kwa upande wangu nitajaribu na vijana tuweze kuwa tunapata matokeo mazuri katika hizi mechi ya ligi inataka kuanza. Asante.
Bana, huyo nilikuwa ni kocha wa boli Francis Baraza, tumemalizana naye mpaka wakati mwingine. Semaji la boli, bye bye.